Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa mara nyingine tena, kwanza tunaendelea kumshukuru Allah ambaye ametukusanya sote kwa pamoja katika jambo kubwa kabisa, jambo la kuiendeleza na kuienzi Qur'ani. Ama kwangu mimi kama ilivyotambulishwa, sisi TIPSO tulianza jambo hili sasa hivi ni miaka 19. Miaka 19. Mwaka ule wa corona ndo hatukufanya. Jambo liko muda mrefu. Na msingi huu uliambatishwa na shekhe wetu Sheikh Kaporo baada ya kuona kwamba huku chini ndo kunatakiwa msingi watoto kuhifadhi Qur'ani. Kwa hivyo tukafanya juhudi hizi za kuanzisha mashindano kwa shule chache, lakini kama mnavyojua umuhimu wa watoto kuhifadhi Qur'ani hapa chini, kwamba ile al-ilmu fi sighari kanaksh fil hajar. Lakini wanasaikolojia watueleza pia there is no direction in a wrong destination. Hakuna mwelekeo sawa sawa kama huku chini mtoto hakuwekwa msingi wa Qur'ani yake au dini yake kwa jumla wake. Kwa hiyo baada ya kukaa na kuona kwamba kuna kitu kimekosekana, pamoja na juhudi kubwa Tanzania tunazozifanya za Qur'ani, Sheikh Kaporo anafanya juhudi kubwa za Qur'ani, kuna Al-Hikma wanafanya, Bi Sheikh Sururu, Ashabul Kahfi, Sheikh Samata imezungumzwa hapa, sote tunafanya pamoja nasi na TIPSO na wengine, lakini kuna kitu kilikuwa kimekosekana ambacho ni muhimu sana, na kitu chenyewe ni kutengeneza mwendelezo wa watoto hawa kutoka primary. Kwa mfano, tuna shule kubwa kama Ibn Jazari ambazo wanahifadhisha Qur'an, tuna shule Al-Hikma, tuna Al-Maktum, Ibn Maktum na nyingine ambazo zinafanya juhudi kubwa ya Qur'an, lakini kulikuwa hakuna chachu ya pamoja ya kuhakikisha jambo linakwenda mbali kama ambavyo tunalifanya huko chini. Kwa hivyo tukasema hapana, sasa hivi lazima tuunganishe nguvu zetu pamoja. Sisi tumefanya kwa muda mrefu, hawa watoto wanavotoka kwenye level ya primary tayari wamehifadhi ile Qur'ani yao, wakija huko juu ya kuaje sasa. Kwa hivyo tukasema ni lazima hii Qur'ani iweze kuwa na mwendelezo wa watoto wetu wanavyoelekea sekondari na zaidi ya sekondari pia, kuanzia form 1 mpaka form 6. Sasa tukasema tuanze, na inshallah jambo hili tumeshakubaliana, na mwaka huu inshallah kwa uwezo wake Allah litaanza mwezi wa 10 tarehe 17 nafikiri limepangika kama viongozi wetu wataliona linafaa, lakini kuonyesha umuhimu wa kwamba lazima tuanze, na kwa sababu ile walladhina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Nyie mnajua mashehe, kwa pamoja sisi tunaweza tukafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo tukasema ni lazima tuunganishe nguvu, lakini kama alivyozungumza mwenyekiti wetu, Qur'ani ndio sosi ya elimu zote. Kwa mfano sayansi, na kwa level ya sekondari sayansi inafundishwa kwa sehemu kubwa, inachambuliwa vizuri kuliko huko primary, ambako sisi kwa mwaka jana tulianza Qur'an na sayansi. Watoto walikuwa wana presenti maarifa walioyasoma kwenye sayansi ambayo yamo kwenye Qur'ani kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kubwa. Tunaamini kwa level ya sekondari inshallah kwa uwezo wake Allah tutaweza kufanya makubwa, kwa sababu sayansi inasomwa kwa undani, na sio tu sayansi, hata tukitaka lugha, tukitaka jiografia, kila kitu kwenye Qur'ani kipo. Lakini tukasema tuanze na sayansi ili watoto pia wapate kuiona kumbe sayansi tunayosoma ndo hii hii ambayo Allah alishaitaja zamani. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu kikubwa ambacho mwisho wa siku vijana wetu tunaowatoa kwenye shule zetu za Kiislamu wakawa sasa ni wanataaluma kutosha kwa maslahi mapana ya Uislamu kwa ujumla wake. Lakini pia baadaye waje kuwa raia wema mbele ya Muumba wao, na waje kuwa waja wema mbele ya Muumba wao, na wawe raia wema mbele ya nchi yao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Asante sana Sheikh Farid.
Mashaallah, mashaallah.
Naomba sasa.